Ilikuwa Jumamosi yenye shughuli nyingi kwa Rais Kenyatta ambaye siku 93 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, makongamano matano ya vyama ambavyo vinampigia upatu kuwania urais yaliandaliwa hususan kumpa idhini rasmi ya kufanya hivyo. Rais akihudhuria kongamano la maendeleo Chapchap linaloongozwa na gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua, KANU wakikongamana Kasarani na Kenya waliokuwa St Andrews na kadhalika, wanachama wa Economic Freedom Party. Japo vyama hivyo vitakuwa na wagombea katika viti vyote, watamuunga mkono Rais Kenyatta. Kilele kikiwa katika ukumbi wa Bomas ambapo chama cha Jubilee kilikongamana. Safari ya kinyang'anyiro cha Agosti ikianza rasmi, Wanajubilee walijivunia kurejesha umoja wa wananchi kama ilivyoashiriwa katika kuleta pamoja vyama 12 chini ya mwavuli wa Jubilee. Rais na naibu wake wakijivunia kuwaunganisha wananchi ambao miaka 4 iliyopita walikuwa mahasimu,
Huu mwaka ambao wamekaa pamoja wakishauriana, wamekuwa wakishauriana ni wapi watapata kazi ya watu wanne. Jameni, sisi wana Jubilee, nyinyi wana Chapchap, shida yetu sio kazi ya wanaume nne. Shida yetu ni shida ni ya kazi ya mamilioni ya vijana wetu ambao wanataka kazi. Si ni namna hiyo? Shida yetu sio tutatafutia wananchi wanaume nne kazi. Wanaume ambao wamekuwa katika uongozi combined zaidi ya miaka 100 na bado wanajitafutia kazi.
wakidhamiria kutatua shida za wananchi na kuendeleza maendeleo ambayo wameshaanzisha, kinyume na ajenda wanayoitaja kuwa ya wapinzani wao. Rais akiratibu miradi ambayo serikali imefanya na kuwataja wapinzani wao kama ambao hawana mpango wowote wa kuimarisha maisha ya wananchi,
Nilikuwa nasikia jana yule muungwana akisema ati yeye atapunguza rent. Sasa nyumba si yako, wewe hujajenga, mwenye kujenga amejenga na pesa zake, wewe utaenda kupunguza rent namna gani? Because he is focused on the problem, the solution, that is where we are focusing as Jubilee.
Ya kwamba hatuelewi kuna shida, tumenyamaza kwa sababu tumeweka bongo zetu sio kuincite wa Kenya, bongo zetu tumeziweka kutafuta suluhu ya ile ambayo wananchi wako nayo. So hiyo agenda kama ndio yenu mlikuwa naye, tupilieni mbali, kwa sababu hamuna agenda ingine ya maendeleo. Kama mungekuwa naye mungefanya kazi wakati mlikuwa ma prime minister na ma ministers na nini.
wakiwa na imani kuwa watashinda tena katika kinyang'anyiro cha Agosti,
Wamehangaika kutafuta candidate miaka 3. Kwa hiyo miaka 3 walikuwa wanamangamanga kutafuta candidate. Jubilee has transformed this country. Na sisi tunawaambia, kwa sababu wamelete wangwana wale wale, sisi tunawaambia wembe ni ule ule.
wakiapa kuwa serikali itajumuisha wote iwapo wananchi watahiari kuwapa nafasi ya kuongoza kwa miaka mingine 5. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.